Kado. We Kado wewe. Ina maana husikii ninavyokuita hapo?
Kwani nini tena?
Aha, nini hujui, si ndio? Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Yaani kazi yako kila siku tu unafika safari zako, mimi unakaza kuniishia njiani. Unafikiri mimi nitafika lini huko?
Sasa mimi ndio uwezo wangu umeishia hapo.
Uwezo wako umeishia hapo eh? Uwezo wako umeishia hapo. Hivi mwanaume unajielewa wewe? Kwa hiyo wewe unachokiona wewe ni kufika unakotaka wewe, mimi unakaza kuniishia njiani. Kiufupi Kado, mimi nimekuchoka. Yaani nimekuchoka kabisa kwa hili jambo linaloendelea sasa hivi.
Umechoka nini sasa?
Nimechoka na hayo mambo yako ya kunifanya mimi sifiki safari zangu, wewe una kazi ya kufika safari zako unaniacha.
Sasa mimi si ni mumeo. Kwa nini wewe huwezi kunivumilia?
Kwa hiyo nikuvumilie mpaka lini? Jina langu lenyewe vumilia, lakini nimeshindwa, nimekuchoka, sitaki.
Ndio nivumilie sasa, mimi sina uwezo tena.
Hauna uwezo. Basi niache, nipe taraka yangu nikatafute mtu ambaye atanifikisha na kutimiza haja za moyo wangu.
Sikiliza, nimekuambia kungekuwa kuna chuo cha kwenda kusomea, ningeenda kusomea huo ujuzi unaoutaka.
Mimi hiyo sio kazi yangu. Hiyo sio kazi yangu. Yaani mimi Anifa, Latifa, Angel nikikaa nao mara wenyewe wanafurahia ndoa zao, safari hiyo wanafika vizuri, wanaenda wanachota maji, wanarudi makwao huko, eh? Wanaenjoy kwenye ndoa zao, wanafurahia uwepo wa wanaume zao, lakini sio wewe. Mpaka natamani mabwana wa rafiki zangu. Ha? Mwanaume nimekuchoka wewe. Yaani siwezi kwa kweli. Yaani mimi siwezi kabisa, siwezi na nimekushindwa, nimekuchoka kwa herufi kubwa. Nimekuchoka. Siwezi nikawa rafiki zangu wana kazi kunitamanisha afu nakuja kwako unanifanya mimi naishia njiani. Nimechoka, nimechoka kabisa na vitu vyako. Yaani wewe sio mwanaume kamili, hujakamilika. Kwanza unipe talaka niende kwetu, kitu cha pili ni wewe unitafutie bwana kutimiza haja ya moyo wangu. Basi.
Sasa unaenda wapi?
Nini? Wewe niache mimi.
Unaenda wapi usiku wote huu?
Nyie ndio wajinga ambao mna kazi ya kupigaga na walinzi wa getini.